Kwa nafasi hii nikushukuru sana wewe mwenyewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na kamati yako ya usalama, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Geita pamoja na viongozi wote na viongozi wa dini mliotupatia sala na maombi. Kwanza kwa kuwa pamoja nasi kwenye tukio hili. Nataka niwahakikishieni tukio hili ni mwanzo tu wa mambo mengi ambayo sekta ya madini itafanya kwenye mkoa wa Geita. Tumewaambia hapa na katibu mkuu ameeleza, tutajenga jengo moja zuri la kisasa na fedha zimepangwa. Mheshimiwa Msukuma amewaeleza, tulienda kwenye kamati kuomba fedha hizo, walitupatia. Na hatutajenga tena kule tulipokuwa tunasema. Tutajenga hapa. Tutajenga hapa hapa kwa sababu ni maeneo haya haya. Huduma zote ziwe eneo moja kuliko kusambaza huduma kwenye maeneo mbalimbali. Na naomba niwape taarifa, bilioni 4 na milioni 500 tayari zipo na ujenzi wenyewe unaanza. Hivi tunavyozungumza, uchambuzi wa kumpata mkandarasi tuko hatua ya mwisho. Tunamwamini Mungu ndani ya wiki 2 mkandarasi atakuwa ameshafika site kwa ajili ya ujenzi.
Napenda pia kuishukuru ofisi ya mkuu wa mkoa wa Geita kwa kuipatia GST eneo hapa mjini Geita kwa ajili ya kujenga ofisi za kudumu ambazo zitahudumia kanda ya Ziwa na maeneo ya jirani. Baada ya ufunguzi wa ofisi ya muda, GST inategemea kujenga ofisi ya kudumu katika eneo lililoteuliwa na mkuu wa mkoa. Aidha, GST itaendelea kufungua ofisi nyingine Chunya itakayohudumia kanda za nyanda za juu kusini.
Nishukuru sana serikali ya awamu ya sita, lakini pia nishukuru hii taasisi ya GST kwa maana kwamba imetuona sisi wachimbaji kwamba tunapata changamoto ya kupata taarifa za kijiolojia kwanza za maeneo yetu na sampuli ambazo zinatoka katika maeneo yetu ya uchimbaji na uchenjuaji. Awali tulikuwa tunatoka hapa tunakwenda Dodoma, tunakaa siku kadhaa kwa ajili ya kutafuta suluhisho ya sampuli zetu na taarifa za kijiolojia za maeneo yetu. Sasa huduma hii imesogea maeneo yetu ya Geita hapa. Kwa hivyo na tunaamini kabisa kwamba huduma hii inakwenda kutunufaisha wachimbaji wadogo na wakubwa, kwa maana kwamba si kujua tu sampuli za udongo wetu, lakini pia kujua hali ya miamba katika maeneo yetu ya uchimbaji. Kwa hivyo tunashukuru serikali kuliona hili na tunaiomba serikali iendelee kutoa huduma hizi katika kanda mbalimbali ambazo zinahitaji huduma hii ya utafiti na huduma za kijiolojia za maeneo yetu.